Mtu hapa kwa ajili ya majivu.
Wewe kama nani?
Wewe kama nani?
Kama nani?
Ngoja niwatoboe masikio sasa ili mjue kwamba mimi ni nani kwenye hii kampuni. Mimi naitwa Bikachala mwana Msolopolo kwa Ganzi. Hii kampuni ni ya kwangu na hatimiliki na full document ninazo za hii kampuni na imesajiliwa kwa jina langu.
Mabwabwajo.
Najua mtakuwa mnajiuliza maswali, kwa nini Athmani Kwicho ndo alikuwa CEO wa hii kampuni?
Uongo.
Athmani Kwicho alikuwa mpenzi wangu toka kitambo sana. Yule bwana tarehe 12 nakumbuka ilikuwa mwezi wa 4 2005, siku ambayo aliniridhisha katika tendo, ndo siku ambayo nilimhonga hii kampuni na kumweka kuwa CEO, lakini kampuni ni ya kwangu.
Kama movie lakini washikaji.
Ina maana Kwicho alikuwa kibenteni, sio?
Ndiyo, tena wa mwaka wa mbele.
Yaani siamini macho yangu. Heshima zote nilizokuwa nampa yule bwana kama bosi wangu, kama CEO wa hii kampuni, halafu kumbe mwisho wa siku yeye ni kibenteni.
Very pain.
Kahongwa kampuni. Ah, sio kweli bwana. Bikachala, hebu acha utani. Kuwa serious. Kuwa serious Bikachala ujue.
Kwa hiyo mnaona nawadanganya eh?
Jamani, hivi mnajua tunakifanya kikao hiki kinakuwa kirefu, tunapoteza muda bure kwa sababu ya kudiskasi vitu visivyokuwa na msingi. Bikachala siku zote hayuko serious huyu mama. Leo hii anatuambia kampuni ya kwake, wakati sisi toka enzi na enzi tunaanza kazi hapa, bosi wetu ni Kwicho. Tunajua CEO wetu ni Kwicho, na siku zote tulikuwa tunapokea mshahara kwa Kwicho. Leo Kwicho kaondoka, anadai eti kampuni ni ya kwake. Kwa nini hakusema kampuni ni yake tangu siku zile Kwicho yuko hapa? Jamani, samanini kidogo, naomba nitoe ushuhuda.
Sadaka.
Kusema ukweli, mimi nimeanza kufanya kazi kwenye hii kampuni kabla ya Kwicho, na nyie wote hapa mmenikuta. Uongo kweli?
Ya kweli.
Mmenikuta. Kwa hiyo kabla Kwicho hajaja hapa, huyo Bikachala ndo alikuwa mratibu, ndo alikuwa CEO wa hii kampuni. Na 2005 alikuja kumtambulisha Kwicho rasmi kwamba yeye ndo CEO wetu wa hii kampuni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba mumpe sikio huyo mama, kwa sababu kampuni hii ni ya kwake kweli, na mshahara mnaopokea na kila kitu mnachokiona hapa kwenye hii kampuni ni mali ya Bikachala. Hiyo story inasikitisha kwa kweli.
Kwa kweli sio mpoa.
Ndio maana mimi nilikuwa nashangaa kwa nini Kwicho alikuwa hana maamuzi yenye nguvu. Kila anachokiamua Bikachala alikipangua na kilikuwa kinafanikiwa. Maamuzi yetu alikuwa anayaona pumba utumbo, kumbe mwenzetu ni kibenteni bwana.
Noma hii.
Sasa jamani, tujirudi tuzungumze kwa pamoja, tumuombe msamaha kiongozi wetu, CEO wetu, mmiliki wa kampuni, bosi wetu Bikachala.
Tupo chini ya miguu yako, tunaomba utusamehe sana.
Tusamehe sana, tusamehe sana. Ni wakosaji, kiumbe ni mkosaji.
Kiumbe tusamehe sana bosi,
Sana tusamehe
Msijali, nimewasamehe.
tusamehe sana mama.
sana mama.
Nimesamehe. Uzuri wake mimi ni mwepesi sana wa kusamehe, na nimesahau kila kitu, japokuwa mmenitukana, mmenitilia kelele. Najua mlikuwa hamfahamu kwamba mimi ni nani, lakini saa hizi si mnajua bwana,
Ndio tajiri.
Tunajua bosi.
mnajua eh?
Kabisa, unajua
Ndio, una baya, ukifa uozi tajiri.
Swadakta. Sasa sitaki kusikia ishu ya majivu, sijui Shemtoi sijui watamalizana, huyo Kwicho atamalizana na wazazi wake huko huko mahakamani, watamalizana wenyewe. Hapa ninachotaka kukisikia sasa hivi ni mjadala juu ya kwenda kumteka Abujubuju na kumleta hapa kwenye hii kampuni. Kuna mtu anaitwa Abujubuju mwenye ngozi ya konokono, jana mume ambalo linanitesa moyo wangu mimi, usingizi sipati kwa ajili yake, likachukuliwa kwenye mji wa siri liletwe kwenye hii kampuni. Afande, asante sana kwa kuniokoa. Asante sana kwa kunitoa katika mikono ya mabwambwalu, maharamia, majitu makatili ambayo hajawahi kutokea. Kwa kweli wangenizika mzima mzima wale sijafa. Sasa nikuombe kitu kimoja, nipatie basi simu yangu niweze kuwasiliana na Bi Kachala aje niwekee dhamana.
Kesi yako haina dhamana bwana Kwicho. Unatakiwa kutulia kabisa, tena ukae kwa kutulia, kwa sababu mimi nimekusaidia tu. Huu ni msaada. Wewe ungetakiwa ufe leo, kesho ufe, uzikwe mzima mzima. Wale watu tayari washajichukulia sheria mkononi, lakini mimi nimekusaidia, nimekuleta kwenye vyombo vya usalama ili kesi yako izungumzwe vizuri kwa amani. Kama ni adhabu, utapewa adhabu ambayo inafuata sheria. Sasa dhamana achana nayo kabisa. Hii kesi haina dhamana. Nikikuwekea dhamana ukatoka nje, basi nimerisk maisha yako, kwa sababu Zumbe na mke wake hawatanielewa.
Afande, kama ishu ni mlungula basi mimi nitatoa au mateo mate kidogo nikupoze.
Kwicho, hii ndio sehemu salama kwako. Nisikilize mimi, hii ndio sehemu salama kwako. Ukitoka nje, Zumbe na mke wake hawatakuacha salama, na mara ya pili wakikukamata hawatakuchelewesha, watakufanyia unyangi ndo mapema.
Na utakosa mtu akukusaidia. Leo nimekusaidia mimi, huko hapa. Tulia, sheria ifuate mkondo wake, kila kitu kitaisha. Na mimi naamini hii kesi utashinda na kila kitu kitakuwa sawa. Zidi unavyokuwa unakaa hapa hivi, siku zinavyozidi kwenda mbele, wale roho zao zinapoa, wanapunguza jazba, hasira inawatoka. Ile ni hasira tu ya kupoteza mtoto wao. Usitoe macho Kwicho, chili, tulia, achana na masuala ya dhamana.
Sasa tatizo mbungo.
Mbungo gani tena?
Wala hii mbungo.
Sikuelewi mimi.
Tatizo mbungo kombo.
Mbungo mwanamke au?
Sikiliza afande. Mie mpenzi wangu Bi Kachala yule ni mpenzi wangu yule, na yeye ndo alinihonga ile kampuni. Sasa mie nikikaa hapa si kwamba si kampuni nimekosa, baadaye tena mhonge mtu mwingine mie nikakosa usio, si wadhifa wangu utaondoka.
We, kwa hiyo ile kampuni sio ya kwako?
Sio yangu, nimehongwa ile na Bi Kachala toka 2005.
Nilikuwa na kuheshimu sana mshikaji wangu.
Wacha we.
Kumbe bwabwa tu kama mimi.
Usiseme hivyo.
Pungachele. Nilikuwa nimekuagizia biliani kwa heshima kama CEO wa kampuni kubwa kama ile. Lakini ngoja nimpigie simu nimwambie arudishe pesa yangu.
Afande, wacha biliani ije.
Kwa ishu gani?
Afande, wacha biliani ije.
Hakuna.
Wacha biliani ije.
Hakuna.
La haula.
Karunde, naomba unionee huruma basi. Nakupenda mwenzio.
Hauko moyoni mwangu kabisa Vuyo. Sijui nikwambieje. Unanipenda kweli wewe?
Nakupenda hadi nachanganyikiwa Karunde. Nakupenda hadi nahisi uchizi. Unataka nifanye nini Karunde ili uamini kwamba mimi nakupenda?
Okay, nataka nikupe mtihani mdogo sana Vuyo. Ukiushinda, ukithubutu kuufanya huo mtihani, ukaufaulu, basi nitajitahidi kurudisha moyo wangu kwako. Nikupende tena kama mwanzoni tulivyokuwa tunapendana. Uko tayari?
Niko tayari Karunde. Niko tayari kwa lolote lile, kwa sababu nataka kurudisha upendo wako kwangu.
Okay. Naomba uende ukamtoe yule kijana awe huru, umuonyeshe mahali nilipo ili nije nimpe chakula.
Karunde, sasa hapo nitakuwa naurudisha upendo wako kwangu au nakwenda kudumisha mapenzi yenu wewe na yule kichaa?
Vuyo, unanitaka hunitaki?
Mimi nakutaka Karunde.
Nenda kafanye nilichokuagiza sasa. Mwanaume huwa haongeagi maneno mengi, anafanya action tu. Kama kweli unanitaka na unataka mimi na wewe tuendelee kupendana, nenda kafanye nilichokuagiza. Baby, unakula kwanza ndo ule au unakula ndo ule? Yaani mimi mwenzako sasa mwanamke akiniulizaga hivyo nakuwa hovresh, yaani nachanganyikiwa, navurugwa, sijui hapo sasa, sijui nile ndo nile, sijui nile kwanza afu kisha ndo nile. Wewe tu mama unavyoona, kama nakula ndo nile au nile kwanza, whatever the case. Mimi naona ule kwanza upate nguvu, power, halafu kisha ndo ule. Sawa? Sawa mpenzi wangu. Kinanukia.
Kobero, kwa hiyo ndo umenigomea kabisa mimi kuingia humu ndani, si ndio? Umerudi tena Vuyo. Vuyo, kwa nini unapenda shari rafiki yangu? Kwa nini unataka kuniharibia kazi? Kwani mimi sijakukataza, sio mimi. Mfalme Tashi ndo kakataza mtu yoyote kuingia humu ndani. Wewe kwa nini unalazimisha vitu Vuyo? Vuyo, ondoka Vuyo. Mimi ni mwana mfalme. Mimi ni sehemu ya utawala wa falme hii ya Mfalme Tashi. Nina haki zote za kusikilizwa na kufanya kile ambacho nakitaka. Kobelo, naomba unipishe mlangoni niingie nikamuone huyo dogo. Hapana, siwezi kukuruhusu Vu. Kobelo, Kobelo. Kuna mtu kaleta chakula. Kuna mtu kamletea huyo dogo chakula. Kumbe ndio maana unanizuia mimi kuingia humu ndani, si ndio?